Mchezo katika ligi hii ya Ruvuma Vijana Cup uliowakutanisha Ruhuwiko dhidi ya Makambi hapa katika uwanja wa Sokoine uliopo katika kata Bomba Mbili umekamilika kwa dakika 90, vijana wa Makambi kupoteza bao 1-0. Sasa kwenda kuzungumza na makapteni wa pande zote mbili kupata hisia zao kuhusu mchezo huu.
Anderson Mapunda ni kapteni wa RUHUWIKO City. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata leo.
Mmeshinda bao 1-0, unadhani mliwazidi wapi wapinzani wenu?
Tuliwazidi kwenye eneo la katikati kama ulivyokuwa umeona mchezo, wao walikuwa wanatumia sana pembeni. Katikati, Mungu ametusaidia tumeweza kupata matokeo.
Na pengine mchezo wa marejeano unatarajia utakuwa ni mgumu kiasi gani ukizingatia wapinzani ambao hii leo mmecheza nao na kipindi cha pili ndio ambapo mmepata goli moja?
Ni kweli mchezo utaofuata utakuwa mgumu kutokana na wao wameshatuona sisi mfumo gani tunatumia. Hii imewapa shida kwa sababu hawajawahi kucheza na sisi. Umekuwa mchezo mgeni kwao, ndio maana imekuwa vigumu kuweza kutukabili.
Mashabiki wa timu yenu mnawaambia nini sasa?
Mashabiki wa timu yetu kwanza tunawashukuru kwa support wanaotupa, wasichoke, waendelee kutusupport.
Kwa majina naitwa Asmani Kanyama, ni kapteni wa timu ya Makambi.
Asmani, mmecheza mchezo wa leo na mmepoteza mchezo kwa bao 1-0. Pengine shida hasa ilikuwa nini ambayo imewafanya mpoteze mchezo huu?
Nahisi shida ilikuwa sema tu wenzetu wapata nafasi wameitumia. Sisi tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Nahisi mechi ijayo mwalimu atapanga mbinu zake, atajua tunafanyaje ili tujipange mechi ijayo, na naamini tutapindua matokeo.
Mpinzani wenu mmemuona hapa namna ambavyo anacheza na umeona jinsi ambavyo ameperform katika mchezo wa leo. Unatarajia mchezo wa marejeano utakuwa ni mchezo mgumu kiasi gani?
Kiukweli mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu wenzetu tayari wana advantage ya goli moja, na sisi kiukweli hatuwezi kukubali matokeo. Hatujawahi kutoka hatua ya awali. Kiukweli lazima tushinde. Naamini mechi itakuwa ngumu, naamini tutashinda. Kwa mbinu za mwalimu na muamini tutafanya vizuri, tutashinda.
Mashabiki wa Makambi sasa unawaambia nini kuelekea katika mchezo huu?
Kwa mashabiki wa Makambi waondoe hofu kabisa. Yaani hofu waondoe kabisa. Yaani hiyo ni swala muda tu hujafika, muda ukifika naamini tutafanya vizuri sababu sisi ni wanajeshi wao, tumekuja kupambana na hatuwezi tukaangusha.
Ligi hii itasimama kesho kupisha mchezo wa Simba na Yanga ambao unataraji kuanza katika majira saa 11 kamili za jioni na baadaye utaendelea siku ya kesho kutwa kwa mchezo mmoja pia kupigwa. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa Sokoine, mimi ni Seleman Mabonde.